Yo, brothers and sisters, welcome back to my channel. If you are new to my YouTube channel, don't forget subscribe so I can get notification on time. Leo nitafundisha namna gani nimepiga beat ya Kizomba. Kizomba beat moja kali sana. Leo nitaelekeza kitu kimoja kimoja pia. Please usisahau kusubscribe, like, comment. Itakuwa umetisha kinoma noma. Okay. Moja kwa moja bila kupoteza muda. Beat yangu ilicombine pattern almost zipo kama zilizotumika zipo 11. 11 ndo zimetumika. Nataka nikupeleke moja kwa moja ukaangalie kila pattern kitu gani nimekigusa na kimesound vipi na kwenye beat nimekipangilia vipi. Kitu cha kwanza nilichokipiga nichukua beat nani plugin ya Latin Urban. Latin Urban hii hapa, hii nikapiga kitu kimoja kinaitwa steel pad. A steel pan kama gitaa fulani hivi la kubembeleza sana. Nilipiga hivi lika sound hivi. Sikiliza kwanza. Ikawa na sound hivyo. Kitu cha pili nikapiga kodi. Baada ya kupiga hiyo kama melody fulani hivi ya mtu akimaliza chorus, nikaona kodi yake ili ikae fresh, nikasema ngoja nipige kodi ya aina hii. Nichukua Purity nikapiga kinanda cha plate pad pia ikasound hivi. Okay, ikawa ndo kodi yangu. Kitu kingine bila kusahau, beat yangu ilikuwa na tempo ya 86. 86. Okay, kitu kingine kinachofuata nipiga String Studio. String Studio ni hii hapa hii. String Studio. Guitar fulani hivi na sound hivi. Ikawa na sound hivyo. Kitu kingine nikapiga Nexus. Nexus nikapiga guitar. Guitar fulani hivi linaitwa Gram guitar, Gram guitar ika sound hivi, nikapiga tu simple sound hivi. Okay, kitu kingine kinachofuata nikapiga bass. Bass nichukua kwenye DX10 Synth Bases kama kawaida yangu, plugin ya ndani hiyo, nikapiga hivi. Kalia hivyo. Kitu kinachofuata nikapiga Morphine. Morphine plugin ya ndani pia. Nikapiga guitar fulani lina sound hivi. Kitu kinachofuata nikapiga zilikuwa ni kama hats zika sound hivi. Kitu kinachofuata nikapiga snare zika sound hivi. Kitu kinachofuata nikapiga ilikuwa ni snare inayojitegemea peke yake hii. Sio snare, ni kama shakers fulani hivi. Nikaja nikapiga kitu kinachofuata nikapiga kiki four step. Kinachofuata nikaja nikapiga Ni drums zipo kwenye super quarter sound hivi. Yeah, nikapanga hivi super quarter. Kingine nikawa nimemaliza hii, sikutumia, nikawa nimemaliza biti langu. Biti kama imekaa unyama, nikalipanga kama hivi, nikalipanga hivi sehemu ya chorus, verse 1, verse 2, ikakaa hivyo. Ni labda nikuachie usikilize mwanzo mwisho namna gani nilipangilia na vyombo ulivyosikiliza mwanzo namna gani vimesound. Usisahau subscribe, comment ili uweze kunipa nguvu na kuendelea kufanya tutorial nzuri zaidi. Okay, bye bye. Sikiliza biti mwanzo mwisho.
On the track.